Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchi za Afrika zinaendelea kuripoti maambukizi ya virusi vya korona. Raia wa Afrika Mashariki wakumbwa na wasiwasi mkubwa, Tanzania ikiwa ya hivi punde kuripoti maambukizi. Msako waendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya raia wa Burundi wanaoishi nchini humo bila vibali na kurudishwa makwao. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Mtazamaji, tumeingia katika mazingira tofauti na yale ambayo umezoea ya studio kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Tunafuata maagizo ya maafisa wa afya kuepukana mazingira yaliyo watu wengi, maana hiyo mazingira yenye studio nasi tumeepukana nayo kwa kufuata agizo hilo. Karibu tuendelee kukujuza yale ambayo yamejiri kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwa ni wajibu wetu kila siku. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali nchini Tanzania inafanya jitihada za kuwatafuta watu ambao wamekutwa na mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona ambaye amethibitika Jumatatu. Tayari dereva aliyembeba mgonjwa huyo kutoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro amepatikana na kuwekwa karantini, huku familia yake na abiria wengine aliyewabeba kuwapeleka katika wilaya ya Karatu nao wakifuatiliwa. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mrisho Gambo, imeeleza kuwa bado wanaofuatilia watu wote waliokutana na mgonjwa huyo, dereva na familia zao.
Aliweza kwenda nyumbani kwake ambako nyumbani ana mke wake na ana watoto wanne, na wote aliweza kukutana nao kwa maana kushikana nao mikono, kusalimiana nao kama sehemu ya familia. Sasa baadaye wale watoto walivyoamka asubuhi wakaenda shuleni. Aliweza pia kupata abiria jana hiyo hiyo ya siku ya tarehe 16 ambao aliwapeleka Karatu. Walikuwa ni abiria wawili na aliwapeleka kwenye kituo kimoja ambacho kinaitwa Mwema Children Center, na walikaa pale kwa muda fulani, wakaonana na watoto pamoja na watu wengine walioko pale, na baadaye wakaweza kurudi kwenye jiji la Arusha.
Hoteli ya Themevali ambayo mgonjwa huyo alifikia baada ya kufika Arusha imefungwa na watu walikuwa wamezuiwa hapo kusubiri uchunguzi zaidi.
Ilitakiwa kutokana na tatizo ambalo limeshatukuta hapa kwenye hospitali yetu ya Mount Meru Arusha, wangetufanyia sisi serikali na Wizara ya Afya, kila mtu anayekuja kuona mgonjwa wake au kama kuna mgonjwa yoyote aliyo katika eneo hili, wangetupa vile vizibia pua ili tuweze kupata angalau tahadhari.
Serikali ya Kenya inatekeleza maagizo mbalimbali kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19 maarufu corona. Hii ni baada ya taifa hilo kutangaza kuwa watu wengine wawili waligunduliwa kuambukizwa virusi hivyo hatari. Amina Chombo anaripoti kutoka Mombasa.
Baada ya tangazo rasmi la kupatikana kwa watu walioambukizwa na kirusi cha korona, hatua mbalimbali zimeanza kutekelezwa mjini Mombasa. Kumbi za burudani zimefungwa huku mabaa yakiruhusiwa kuwahudumia wateja mpaka saa 5 usiku. Vituo mbalimbali vya umma vimeshauriwa kutoa maji na sabuni kwa Wakenya kuosha mikono. Hospitali mbalimbali zikitenga maeneo maalum kuzuia wale watakaoambukizwa.
Coronavirus sio kifo, sio kifo. Msishtuke kwamba utaona utakufa ukipata. In fact, if anything, there's a lot of cases ambayo watu wamepata wakatibiwa na wakarudi back to their lives. Tusisalimiane. I have seen cases where people are telling me, "Governor, mimi sina cha nikusalimie tu." No, man.
Lakini uchunguzi wa VOA katika kivuko cha Pantoni maarufu Likoni Ferry, ambapo zaidi ya watu 300,000 na magari 60,000 hutumia kila siku, maagizo yaliyotolewa hayajaanza kutekelezwa. Ukaguzi wa Wakenya unaendelea kama ilivyo ada, huku baadhi wakielezea hofu kuwa maagizo yaliyotolewa hayatekelezwi, huku hali ikiendelea kawaida katika usafiri wa umma maarufu matatu. Hakuna aliyepewa jeli ya kutakasa mikono, maji ya kuosha mikono wala kuziba pua na mdomo.
Niko na hofu kuwa hapa kuna utangamano mkubwa, watu ni wengi, kuna kule pia kutangamana na watu. Kuna hofu kuwa kwa kusambaza virusi vya korona ni rahisi sana.
Ovyo yangu nasema hapa feri ndio babaya sana, kwa sababu tuwafinyana, Kama ni kupumua, tuwapumua pamoja. Sasa inafaa kama ile vifaa ya kufunika mapua iko tuletewe.
Kuna wale wameamua kutumia vitambaa vyao kujiziba kwa kuwa hawana barakoa, yani mask za kuvalia. Katika hotuba yake siku ya Jumapili, Rais Uhuru Kenyatta alipiga marufuku raia wa kigeni kutoka mataifa yaliyoambukizwa kuingia nchini na kuahirishwa kwa shughuli za masomo katika shule, vyuo na taasisi zote za elimu. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali walionekana wakielekea nyumbani, wengi wakiwa na masikitiko kutokana na matukio haya.
Sasa hiyo itaweza kuathiri masomo yetu sisi kama wanafunzi, na hasa wale wa kidato cha nne wataweza kuathirika zaidi, kwa sababu mtihani wao ni lazima watafikia na lazima wataufanya. Sasa kama wakati mwingi watakuwa wamekaa nyumbani, hiyo huenda ikaathiri hata matokeo yao.
Kama leo sisi tulikuwa na mtihani saa 2, lakini hatujafanya mtihani, so imeathirika sana juu mtihani hatujafanya, ile wakati wa semester itaongezewa muda.
Naibu Rais William Ruto amewashauri Wakenya na haswa waumini kushirikiana na serikali katika kukabiliana na kusambaa kwa kirusi hicho. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Maambukizi ya korona yanaongezeka hapa Marekani yamesababisha hali kuwa ngumu sana kwa uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic, ambapo hii leo wapiga kura wa majimbo ya Arizona, Illinois na Florida wanapiga kura, huku jimbo la Ohio ikiahirisha uchaguzi wa leo. Katika jimbo hilo kumezuka mvutano baada ya gavana Mike DeWine kukaidi amri ya jaji kuahirisha uchaguzi wa awali kutokana na maambukizi ya korona. Gavana DeWine anasema afya ya wakazi wake ni muhimu na kipaumbele chake ni kulinda maslahi ya wananchi wake. Huku maafisa wa majimbo mengine matatu wanasema wamechukua hatua zinazohitajika kuhakikisha usalama wa afya wa wapigaji kura na hivyo kura ya awali inaendelea. Wachambuzi wanasema hawadhani kutakuwepo na watu wengi wanaojitokeza kupiga kura, na majimbo mengi yameanza kufikiria watu kupiga kura kwa kupeleka kupitia posta. Mashindano hivi sasa katika chama cha Democratic ni kati ya Joe Biden anayeongoza na Senator Bernie Sanders. Roketi mbili zimefutuliwa hadi kambi ya jeshi la Besmaya nchini Iraq, ambayo ni makazi ya wanajeshi wa muungano yanayoongozwa na Marekani na NATO. Hiyo ikiwa ni shambulio la tatu katika muda wa wiki moja, kulingana na taarifa ya jeshi la Iraq. Taarifa hiyo inaeleza kwamba shambulio lilifanyika Jumatatu usiku, lakini haikutaja ikiwa kulikuwepo na majeruhi. Wanajeshi wa Hispania katika muungano unaoongozwa na Marekani unaopambana na kundi la kigaidi pamoja na wanajeshi wa NATO wanaotoa mafunzo wana makazi katika kambi hiyo iliyoko kusini mwa Baghdad. Wiki iliyopita ndiyo ilishuhudia mashambulio mapya ya roketi katika kambi za kijeshi ambako kuna wanajeshi wa kigeni ambao wanajeshi watatu wa kigeni waliuliwa Machi 11. Kampuni kubwa maarufu ya biashara kwenye mtandao Amazon imetangaza hii leo kwamba itaajiri wafanyakazi 100,000 katika ghala zake na watu wa kusafirisha mizigo hapa Marekani ili kuweza kukidhi mahitaji ya bidhaa inaongezeka sana kwenye mtandao. Hali hii inatokana na wateja wengi kugeukia mitandao kununua mahitaji yao ya kila siku baada ya bidhaa kumalizika madukani kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Janga la korona ambalo limesababisha zaidi ya vifo 7,100 kote duniani na kuwalazimisha mamilioni ya watu kubaki majumbani baada ya miji mingi kufungwa. Watu wananunua vitu kupitia Amazon na mitandao mingine, na kutokana na upungufu wa wafanyakazi inachukua muda kwa bidhaa kuwasilishwa kwa wateja wao. Bei za mafuta zimepanda kidogo hii leo katika masoko ya kimataifa baada ya kushuka kwa wiki kadhaa kufikia viwango vya chini katika muda wa miaka 4 iliyopita, wakati serikali za dunia zikiimarisha hatua za kudhibiti ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Wachambuzi hata hivyo wanasema kupanda kwa bei itakuwa kwa muda mfupi tu kutokana na marufuku ya usafiri na hatua nyinginezo kali zinazotangazwa na serikali mbalimbali kupambana na janga hilo la afya. Bei ya mafuta katika soko la kimataifa imepanda kwa asilimia 2.43 na kufikia dola 30.48 kwa pipa baada ya kushuka kwa asilimia 10 siku moja iliyopita.
Na Rais Barham Saleh wa Iraq amemteua gavana wa zamani wa mji wa Najaf Adnan Zurif kuwa waziri mkuu mteule kufuatia wiki kadhaa ya mivutano ya kisiasa na kujitokeza mzozo wa janga la afya la virusi vya korona. Uteuzi huo unafanyika baada ya mivutano kati ya makundi mbalimbali ya kisiasa juu ya nani anafaa kuchukua nafasi ya waziri mkuu Adil Abdul Mahdi anayeacha madaraka. Maridhiano yalifikiwa baada ya waziri mkuu mteule wa awali Mohamed Alwi kujiondoa kutokana na kwamba kundi lake la kisiasa limekataa pendekezo la baraza la mawaziri. Al-Zurif mwenye umri wa miaka 54 alikuwa ameteuliwa na mtawala wa zamani wa Marekani Paul Bremer kuwa gavana wa Najaf mwaka 2004. Kufuatana na katiba ya Iraq, Al-Zurif ana siku 30 kupendekeza majina ya mawaziri wake na kuunda serikali mpya.
Serikali za nchi mbalimbali kote duniani zinaendelea kuchukua hatua kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Marufuku imetolewa kwa wasafiri kimataifa, huku baadhi ya nchi zikiweka masharti ya kupunguza safari ndani ya nchi na kupiga marufuku mikusanyiko mikubwa ya watu. Wataalamu wa sera za afya na haki za kibinadamu wanasema hali ni ngumu katika kuleta uwiano kati ya kulinda afya ya umma na kuheshimu uhuru wa watu. Khadija Riami anaripoti kamili.
Rais Donald Trump jana amewasihi wa Marekani kusitisha harakati zote za kijamii kwa muda wa siku 15 na kuto kukusanyika katika makundi makubwa ya zaidi ya watu 10 ili kupunguza kasi ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
It seems to me that if we do a really good job.
Tumefanya maamuzi ya kutoa miongozo mikali ili kuzuia maambukizi kwa sasa. Ni vyema tuwe katika mwelekeo mzuri na kuacha nyuma yaliyopita. Sisi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo utawala wangu unapendekeza kwamba Wamarekani wote wakiwemo vijana na wale wenye afya njema kufanya kazi, kujihusisha katika kujisomesha kutoka nyumbani pale inapowezekana, kuepuka mikusanyiko ya makundi ya zaidi ya watu 10, kuepuka kusafiri ambako si lazima, wasende kula nje au kunywa katika mabaa, migahawa na maeneo ya umma yanayouza vyakula, na vyema kujizuia kwa sasa. Tuko pamoja kama taifa na tuvishinde virusi hivi, na tutasherekea sote pamoja.
Maafisa wa afya ya umma wamesema hatua hiyo ni muhimu sana kuwalinda watu wazima na wale ambao wana matatizo ya kiafya ambao ni rahisi kupata magonjwa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya wanafunzi milioni 500 kote duniani hawako shule hivi sasa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema jana kuwa imefurahia hatua ya watu kutojihusisha katika harakati za kijamii kama njia moja muhimu ya kuepuka kupata virusi. Lakini mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema lililo muhimu zaidi, kila mshukiwa lazima apimwe. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameamuru masharti makali yawekwe kuhusu watu kutembea ili kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya korona na kusema kwamba jeshi litapewa jukumu la kuwasaidia wagonjwa mahospitalini. Nchini Ufaransa, virusi vya korona vimesababisha vifo vya watu 148 na maambukizi zaidi ya 6,000. Tume ya Ulaya inapanga kupiga marufuku safari zote ambazo si muhimu kote barani Ulaya katika eneo la usafiri huru la Schengen, wakati ambapo nchi nyingi zimefunga mipaka yake kujaribu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Rais wa tume hiyo Ursula von der Leyen amesema atawaomba viongozi kutekeleza hatua hizi hivi leo Jumanne. Kuna kiasi cha kesi 180,000 zilizothibitishwa kwingineko duniani, huku vifo ni zaidi ya 7,100. Zaidi ya watu 79,000 wameshapata nafuu baada ya kuugua COVID-19. Kwa watu wengi virusi huanza kama dalili za kawaida za ugonjwa, huku wazee ndio wakiwa na dalili mbaya na wale ambao wenye matatizo ya kiafya ndio wanakuwa katika hali ya hatari zaidi ya kuumwa sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Napisha matangazo kwa muda mfupi tu, tunaporejea tutakuwa na matangazo katika sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika.
Unaendelea kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewakamata na kuwarudisha Burundi raia wa Burundi 400 waliokuwa wakiishi DRC bila vibali. Anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika. Raia hao wa Burundi wamekuwa wakiishi DRC kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Ni wakimbizi zaidi ya 1400 ambao wote wamerudishwa nyumbani kwao na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisema walikuja nchini bila vitambulisho, wengi wakiwa wanawake, wazee na watoto. Hapa wanapandishwa katika meli kutoka Goma, Kivu Kaskazini hadi Bukavu, Kivu Kusini, katika ulinzi wa polisi pamoja na jeshi la Kongo.
Kwa jumla tumewakusanya 1,000 karibu 500, na ni hao ndio tunaweka kwenye meli ili waweze kuenda na kurudi kwao.
Serikali ya mkoa Kivu ya Kaskazini ikisema raia hao wa Burundi hawakukuwa na vibali vya kuwaruhusu kuishi katika mji wa Goma kwa muda mrefu.
Hao wakimbizi ambao mnawaona hapa ni Warundi, wametoka huko Burundi bila vibali ya kuishi Kongo. Lazima waweze kurudi mahali ambapo watakuwa karibu ya nchi yao.
Fahamike kwamba raia wa Burundi wengi miongoni mwao walikimbizwa katika eneo la Kamanyola siku zilizopita katikati ya mpaka wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baadaye wakiingia katika nchi ya Rwanda na kufukuzwa hadi Burundi, ambako hivi sasa kwa mara nyingine wamekimbilia upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shi tuko batoto wa Mama Maria tu, hatuna kingine chenye kilituleta huko. Bakristo tu. Tuko tunaomba Mungu na saa hii, hatuombe mtu.
Baada ya mji wa Goma na kuwekwa katika meli asubuhi hii, wamefika katika mji wa Bukavu na kupelekwa hadi kwenye mpaka wa Burundi katika ulinzi wa jeshi na kukabidhiwa serikali ya Burundi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kujiondoa kwa Seneta Elizabeth Warren katika kinyang'anyiro cha kuwania uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic ni hatua ambayo imewaacha watu wengi na maoni kwamba nafasi ya urais nchini Marekani ni ngumu kuchukuliwa na mwanamke. Warren alikuwa mgombea wa mwisho wa kike kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kuwaacha wachambuzi wakidai kuwepo upendeleo wa kijinsia katika siasa za Marekani. Brian Padden ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Wakati wa kampeni, Elizabeth Warren aliwaeleza wasichana vijana, mimi nawania kugombea uraisi kwa sababu hicho ndio kitu ambacho wasichana wanakifanya. Alipohitimisha mbio zake za kuwania urais, Warren alisema kwamba wasichana hawa wadogo itawalazimu wasubiri miaka mingine 4 kabla mwanamke kuwania urais, na kuongezea kuna utata katika kukabiliana na upendeleo wa kijinsia.
If you say, yeah.
Kama ukisema ndiyo, kuna ujinsia katika kinyang'anyiro hiki, kila mtu atasema unalalamika. Kama ukisema hapana, kulikuwa hakuna upendeleo wa kijinsia, wanawake wengi wanajiuliza hivi, wewe unaishi katika sayari gani?
Warren, mpenda maendeleo, alikuwa mwanamke wa mwisho aliyekuwa akitegemewa katika orodha ya wagombea. Ni mbunge Tulsi Gabbard wa Hawaii pekee ndiye aliyebaki, lakini yuko nyuma sana ya makamu rais wa zamani Joe Biden na Senator Bernie Sanders. Mbio za uraisi mwaka 2020 hapa Marekani hivi sasa zimepungua na kubakia wanaume watatu wazungu walio katika miaka ya 70, huku Biden na Sanders wakiwania uteuzi wa Democratic kukabiliana na Mrepublican Rais Donald Trump.
For the United States of America.
Baada ya Hillary Clinton, mwanamke wa kwanza kuwania uraisi kama mgombea wa chama kikuu cha siasa, alishindwa na Trump mwaka 2016. Ukusanyaji maoni umeonyesha kwa wapiga kura wa Democrat wanasita kumuunga mkono mgombea mwanamke wakati huu.
There was a sense that Kuna dhana kwamba utamaduni utawale na unahitajika.
Tradition should prevail and that one needed, a white man who was over 70 a white man who was over 70 to go up against a white man who was over 70.
Unafahamu, mwanamume mzungu ambaye ana zaidi ya miaka 70 anatakiwa ashindane na mwanamume mzungu ambaye ana zaidi ya miaka 70.
Clinton hivi karibuni alikiri kwamba bado upendeleo wa kijinsia ni kikwazo kikubwa.
There still is a double standard. There are still a lot of biases about women becoming president.
Bado kuna upendeleo. Kuna upendeleo mkubwa kuhusu wanawake kuwa rais, lakini nimepata mafanikio mengi na bado nina hamasa kuona wanawake wengi wamewania uteuzi mara hii.
But I made a lot of progress, and I was thrilled that so many women ran this time. So many women ran this time.
Wagombea urais wanaendelea kukabiliana na ukosoaji juu ya kama wanahisia sana au hawapendwi, ukosoaji ambao mara nyingi hautumiwi kwa wagombea wanaume. Bado kuna dhana miongoni mwa wengi kuwa urais ni kazi ya mwanamume. Wakati Warren na wagombea wengine wanawake hawakuvunja kile ambacho msemo maarufu unasema dari ya kioo mwaka huu, watetezi wa wanawake wana matumaini kwa kampeni zote zitafanya iwezekane kwa mwanamke siku moja kushinda uraisi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Watu wanaoishi katika wilaya ya Beira nchini Msumbiji iliyoathirika sana kutokana na kimbunga Idai wanaendelea kuishi maisha duni mwaka mmoja baada ya tukio hilo. Wengi wao wanaishi katika makazi ya muda na hali ya kilimo si nzuri hata kidogo, kama anavyoripoti Idi Ligongo.
Maelfu ya waathirika wa kimbunga Idai mwaka jana ambacho kilipiga katika eneo la kusini mwa Afrika hasa nchini Msumbiji bado wanaishi katika makazi ya muda na wanakabiliwa na tishio la kukoseshwa makazi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mashirika ya misaada yamesema wiki hii. Kimbunga Idai ambacho kilikuwa na nguvu kubwa kurekodiwa kusini mwa Afrika kilipiga eneo hilo mwezi Machi mwaka jana, kilisomba majumba, barabara na madaraja na kusababisha vifo vya watu 700 na kuwakosesha makazi watu milioni 1.5. Mwaka mmoja baada ya kimbunga Idai, kuna uharibifu mkubwa kote nchini Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Takribani watu 100,000 wanaendelea kuishi katika makazi ya muda na kutia wasiwasi kuhusu mazingira hatari yanayowakabili endapo kutatokea matatizo mengine ya hali ya hewa katika siku za usoni, mashirika matatu ya misaada yamesema. Taarifa ya pamoja imetolewa na Save the Children, Care International na Oxfam. Wakati mzozo wa mabadiliko ya hali ya hewa ukizidi kuwa mkubwa na kuwa mbaya, serikali na mashirika ya misaada yanajitahidi kupata rasilimali zinazohitajika kutekeleza kwa haraka juhudi za ufufuaji na ujenzi mpya, amesema Rotafina Donko, mkurugenzi wa Oxfam nchini Msumbiji. Kiasi cha zaidi ya mwezi mmoja tu baada ya kimbunga kupiga, eneo la kaskazini mwa Msumbiji lilipigwa na dhoruba nyingine mbaya, kimbunga cha Kenneth. Ukiongeza madhila yaliyonayo na mvua kubwa zilinyesha katikati ya Msumbiji katika jimbo la Sofala mwezi Desemba na kuharibu makazi takriban 3676 na kuharibu kabisa mengine 500. Juhudi za kupanda tena katika hekta 700,000 za mazao yaliyoharibiwa na kimbunga pia zimevurugwa na mafuriko. Kuendelea kwa ukosefu wa makazi pia kumesababisha hatari zaidi kwa watoto walio katika mazingira hatarishi kuweza kutumiwa vibaya, kutengwa na familia zao na kuacha shule. Shirika la kimataifa la fedha duniani limeipa Msumbiji msaada wa dharura wa dola milioni 188 na hata haukaribii kukidhi mahitaji ya nchi. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Brazil inakabiliwa na tatizo kubwa la walanguzi wa dawa za kulevya wanaotumia bandari yake kusafirisha kokaini kutoka Colombia hadi mataifa ya Ulaya. Maafisa wanasema idadi ya watu wanaokamatwa kwa kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, wafanyakazi wa bandari wakitishiwa maisha au kupewa hongo ili kufanikisha biashara hiyo. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Brazil imekuwa miongoni mwa nchi zenye wasambazaji wa juu wa dawa aina ya cocaine kwenda Ulaya, hali inayobadili jukumu la nchi hiyo katika kupambana na dawa hizo katika eneo la Atlantic na kusababisha wasiwasi mkubwa kati ya maafisa wanaopambana na dawa hizo. Brazil ambayo kwa muda mrefu imetambuliwa kuwa soko kubwa la cocaine inayotengenezewa Colombia, Peru na Bolivia, imekuwa kivukio muhimu kwa walanguzi Ulaya.
Em razão de termos aqui o principal porto na América Latina, o porto com mais saída regular de navio para a Europa e toda a América Latina, com maiores cotas.
Kwa sababu tuna bandari kubwa kote Latin America yenye shughuli nyingi kila siku kuelekea Ulaya na kote Latin America, walanguzi wamekuwa wakitumia njia hii kusafirisha kokaini.
Mamlaka wanasema kwamba walanguzi wa dawa za kulevya wameingia kwenye bandari ya Brazil na kusafirisha dawa hizo kwa kutumia meli zinazoelekea Ulaya ambapo kuna soko nzuri.
O Brasil é um grande exportador de commodities, né?
Brazil ni muuzaji wa bidhaa nchi za nje. Tunauza sukari, kahawa, madini na mara nyingi tumepata dawa za kulevya zikiwa zimefichwa kwenye mizigo.
Kulingana na udadisi uliofanywa na shirika la habari la Reuters kwa kutumia taarifa za siri zilizokusanywa na maafisa wa ujasusi na zile zilizokusanywa na Umoja wa Ulaya kuhusu dawa za kulevya, makundi ya magenge nchini Brazil sasa yanahusika sana katika ulanguzi wa kokaini kuelekea Ulaya. Shirika la habari la Reuters limewahoji zaidi ya dazeni mbili ya watu wakiwemo maafisa wa polisi, watumishi wa umma, wanadiplomasia, wataalamu wa kukabiliana na dawa za kulevya na watu wanaojihusisha na biashara hiyo haramu. Kiasi kikubwa cha kokaini kinachosafirishwa Ulaya kupitia Brazil kinasafirishwa na kundi kubwa la uhalifu lijulikanalo kama PCC. Inaporipotiwa kwamba kundi hilo linashikilia njia kuu ya ulanguzi wa dawa hizo inayoanzia Bolivia kuelekea Brazil hadi Paraguay, ambapo biashara hiyo ni kubwa sana kutokana na idara za serikali kukosa nguvu. PCC lenye makao yake makuu mjini San Paulo linafanya sana shughuli zake katika bandari ya Santos inayopokea kontena 7,000 kila siku. Polisi wanasema kwamba kundi hilo linawapa hongo na kuwatishia wafanyakazi katika bandari hiyo ili kuweka dawa hizo kwenye mizigo wakati meli ipo baharini, huku walanguzi wakitumia boti ndogo kuwafikia. Dawa hizo husambazwa kote Ulaya na washirika wa kundi hilo la PCC. Jinsi ilivyo Ulaya, Brazil pia ina kiasi kikubwa cha dawa za cocaine. Mwaka wa 2019 polisi walikamata tani 105 za cocaine, ikiwa ni ongezeko la asilimia 32 ikilinganishwa na kiasi kilichokamatwa mnamo mwaka wa 2018. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro alisema mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita kwamba nchi yake ambayo ni maskini inafanya kila aliwezekanalo kushinda vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Maafisa wa polisi wa Brazil wanasema idadi kubwa ya watu wanakamatwa nchini humo kuhusiana na ulanguzi wa dawa za kulevya na kwamba utengenezaji wa dawa hizo umeongezeka sana na kuendelea kuingia Brazil, huku mamlaka zikiendelea kuwekeza zaidi katika mbinu za kukabiliana na wahalifu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Nam, kwa taarifa hiyo tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Hadi kesho panapo majaliwa, niruhusu nikutakie usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.